Saa chache baada ya uongozi wa klabu ya Yanga kumtupia virago vyake Cedric Kaze, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Ally Mayai amezungumza na MwanaHALISI TV kwa njia ya simu na kutoa maoni yake juu ya maamuzi hayo.
Kikubwa ambacho kwanza ni utamaduni wa vilabu hivi, kwa maana ya kuwa na matarajio makubwa. Ni kitu cha kawaida kwa vilabu hivi kuwa na matarajio makubwa. Katika hali ya kawaida yani timu inaongoza nafasi ya ligi, lakini matarajio ya kutwaa ubingwa siku zote ndio huwa matarajio ya wapenzi na washabiki wa vilabu hivi, kwa maana ya Yanga, kwa sababu huwezi kuzungumzia Yanga bila kuizungumzia Simba, huwezi kuizungumzia Simba bila kuzungumzia Yanga. Kwa hiyo matarajio ya kutwaa ubingwa ndio kitu pekee ambacho kimepelekea benchi uongozi kufikia maamuzi ya kutoa ya kuondoa benchi zima la ufundi, na hasa kutokana na trend ya matokeo ambayo kwa takriban tangia mechi ya Tanzania Prisons, kama utakumbuka, walipata sare, alafu Mbeya City ikatoka sare, wakaja kucheza na Kagera ikawa sare, baadaye of ndio waliofunga Mtibwa, lakini kuanzia mechi ile ya Kagera ile ya sare ya 3-3, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa na wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, kwa maana ya performance ya timu na mwenendo huu wa sare, lakini wakilinganisha na performance ya Simba, kwa sababu siku zote Yanga itaendelea kulinganishwa na Simba na Simba itaendelea kulinganishwa na Yanga. Yaani kama Simba isingekuwa katika nafasi ile, yani kama Simba ingekuwa katika nafasi ya 9 au nafasi ya 10, pengine serikali wala asingefukuzwa, kwa sababu wala kusingekuwa na pressure yoyote ya washabiki, wapenzi au wanachama. Lakini as far as Simba leo hii kama akishinda mechi zake zote zilizoko mkononi, ataiacha Yanga kwa pointi 7. Ndio sababu iliyopelekea uongozi kufanya maamuzi hayo ya kuondoa benchi la ufundi, na hasa baada ya performance katika mechi hizi 5-6 kuonekana kwamba inaporomoka tofauti na matarajio ya wapenzi na washabiki, ambao katika mechi nyingi za raundi ya kwanza Yanga ilionekana iliperform, kwa maana ya performance yake ilionekana kama vile inapanda, lakini katika mechi za hivi karibuni imeonekana kuwa ina drop kadiri mechi zinavyozidi kuendelea kuchezwa. Of course sasa usahihi au sio sahihi utajulikana baada ya benchi litakalokuja, kwa sababu hapa kila mtu anasema la kwake, lakini technically pameonekana kuwa na mapungufu mengi uwanjani na ndio aliyopelekea kufanya maamuzi hayo. Sasa benchi la ufundi litakalokuja kama litafanikiwa kupata matokeo, maana yake ni kwamba changamoto itakuwa imetatuliwa. Lakini kama benchi la ufundi litakalokuja jipya na likaendelea kutokupata matokeo, maana yake ni kwamba changamoto hii inaonekana itakuwa haijatatuliwa bado, kwa sababu mpaka sasa changamoto ambayo iliainishwa na uongozi ni changamoto ya benchi la ufundi, kwa sababu imeondolewa. Kwa hiyo solution ni kuingiza benchi la ufundi jipya. Kwa hiyo itakayokuja benchi la ufundi kama itapata matokeo, maana yake ni kwamba changamoto itakuwa imetatuliwa, lakini kama haitapata matokeo, maana ni kwamba changamoto itakuwa kumbe sio benchi la ufundi, bali ni zaidi ya benchi la ufundi. Hapo sasa ndipo uongozi unatakiwa kukaa na kutathmini changamoto ni nini, kwa sababu kiwango cha uwekezaji kilichofanyika bado hakionekani kuakisi mahitaji ya wanachama. Yaani wanachama na wapenzi wamekuwa na mahitaji makubwa kutokana na usajili uliofanyika. Utakumbuka hata wachezaji ambao walikuwa wakija wakipokelewa katika airport, washabiki ambao walikuwa wakijitokeza, kwa hiyo wakiangalia kiwango cha uwekezaji, wakija kuangalia na matokeo ya uwanjani, na sio tu matokeo, performance. Kwa mfano katika mechi hata ile Yanga ambayo walicheza Yanga na mechi ya kombe la FA, Yanga na Ken Gold pale uwanja wa Taifa, yaani hakukuwa na tofauti kubwa sana kati ya Yanga na Ken Gold. Wakati uwekezaji uliowekezwa ulitakiwa mtu akiona hivi mechi ajue hii ni Yanga, hawa ni Ken Gold, wako daraja ya kwanza. Yanga ambayo imekuwa ikicheza kwa mfano dhidi ya Coastal Union, mtu kama haambiwi kwamba hawa ni Yanga, of course Coastal Union were best. Coastal Union ilionekana ndio kudominate kwenye safu ya kiungo, wao walikuwa best kuliko Yanga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea Yanga kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Hapana, kwa players hao unaweza ukawashindanisha na Simba, sawa. Kwa Simba kuwalinganisha, hapana shaka Simba wana best players, lakini kwa kuwalinganisha na Prison, kwa kuwalinganisha na Mbeya City, kwa kuwalinganisha na Kagera, kwa kuwalinganisha na Mtibwa, kwa kuwalinganisha na Coastal, kuwalinganisha na Polisi Tanzania, hapana shaka bado ni wachezaji ambao wanaweza kupatia matokeo kuanzia kina Haruna Niyonzima au akina Waziri Juma au akindio hata wageni ndio kina Fiston Abdulrazaki, kina Disa Munchimbi, au akina Kibwana Shomari, akina Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapana shaka kwa mechi hizi za Tanzania Prison na nini, hapana shaka wanatakiwa kuwa tofauti, lakini kwa mechi dhidi ya Simba hapo ndio wakasema sawa, kwa Simba kweli wako juu, lakini kwa mechi kwa timu hizi nyingine hapana, wanatakiwa sio tu kupata matokeo bali hata kuonesha tofauti, na hata yani ndio hivyo, yani investment iliyofanyika na viwango vya huduma wanavyopata Ni tofauti kubwa sana na viwango vya huduma wanavyopata wachezaji katika timu nyingine.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.